Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti hapa, ameweza kuposti ujumbe ambao kiukweli umeshangaza sana watu wengi. Kajala bwana, inavyoonekana ni kwamba sasa hivi maisha yake yanaendelea na amekuwa ni mtu wa kuongea ongea sana, tofauti kabisa na Harmonize. Yeye bwana katulia, yani Harmonize yeye katulia, yuko anafanya maisha yake, lakini Kajala Masanja inavyoonekana yeye ndo anakuwa anaongea ongea sana, yani anabonga bonga sana. Unaona bwana, anabonga bonga sana. Kwa hiyo kuongea ongea hivyo maana yake kunapelekea watu waamini kwamba Kajala Masanja kumbe bwana ana maumivu moyoni mwake ambayo anayo kwa kuachwa na Harmonize. Unaona bwana, ana maumivu ambayo anayo kwa kuachwa na Harmonize. Ameposti video ambazo zikimuonesha akiwa club analewa na nini, lakini pia ukiachana na hilo sasa hivi tena ameposti tena video ujumbe mwingine ambao kupitia ujumbe sasa watu hapa naona wametiririka comment nyingi sana, ambapo kwenye story ukipita Kajala Masanja utakuta kaposti mshumaa na ukimtu akiposti mshumaa maana yake hapo kuna kifo au jambo la hatari. Sasa akaja tu akaandika kwamba those relationships that didn't make it to December, akaweka emoji ya mshumaa kwamba kwa mapenzi yote au mahusiano yote, kapo zote ambazo hazikuweza kusurvive kwenye huu mwezi December, rest in peace, akaweka pale emoji ya mshumaa huo. Unaona bwana, kwa mahusiano yote ambayo hayakufika na hayakuvuka Disemba, rest in peace. Akaja akasema huyu naye bora hata akae tu kimya, mtu mzima hovyo, anasema tusha kuchoka, kwa sababu kwamba yani atulii, anachosha jamani. Yeye anadate na mtoto mdogo vile, alitegemea nini kama sio kilio? Kwamba Kajala Masanja alivyokuwa na date na kijana mdogo kama Harmonize alitegemea nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize sijui kama amewahi date na Kajala Masanja ukaisha mwaka. Akaja akasema huwa ni bando la mwezi tu. Mwingine akaja akasema dada akapata muwaho, kwa sababu kwamba ila itakuwa ameachwa kweli, maana si kwa vijembe hivi. Anasema kwamba sijui anateseka akiwa wapi jamani, kwa sababu kwamba stress zitamuua huyu Kajala, kwa sababu kwamba amepanic sana, kwa sababu kwamba achaneni na huyo bibi, kwa sababu kwamba mbona Kajala Masanja yupo desperate. Mimi naona kama mpaka sasa hivi Harmonize kaupiga mwingi, maana mwamba yupo kimya, hataki kubonga bonga. Kwa sababu kwamba heshima kwako Harmonize kwa kutuheshimisha wanaume. Akaja akasema na Kajala ndo anafanya watu waone akaachwa kweli, maana anarusha vijembe hatari. Unaona bwana kwamba watu ndo Kajala Masanja anazidi kuaminisha kwamba ni kweli amepigwa chini, ameachwa, kwa sababu sasa hivi ameshakuwa yeye ni mtu wa kurusha vijembe sana, anarusha vijembe kinoma noma, anabonga bonga sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanataka kujua wangapi wasiopenda husiano lao, ila nahisi kuna wimbo unakuja unaitwa Nimekoma. Anasema bongo bila kiki hatuwezi tukatoboa. Akaja akasema kwamba rest in peace na atakifunga ama asipojua kufunga miguu tamaa itamponza. Kwa sababu kwamba Juma Kajala Masanja kaachika ndio maana akapatwa na muhaho. Anakumbuka machungu ya nyuma, gari mwenyewe kachukua, mwanae kachezewa na bado akaachwa pia. Akaja pia akasema kwamba mama na mtoto nowadays wanadanga wote tu, hawana ustahimilivu. Kwa sababu kama Kajala Masanja ndo anafanya watu waone kaachwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyamaza Kajala Masanja, unaonekana kama umeumia sana, kila mtu anajua umeachwa kweli, maana sio kwa vijembe hivyo, si utulie mzee mwenzangu. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje? Mwingine akaja akasema kwamba kinachoshangaza Harmonize hata habari hana na yeye yuko busy kweli kweli na show zake tu. Ukiangalia hapo utagundua Kajala Masanja anateseka kwenye hili, ila mwamba hana habari kabisa, amechoka kubembeleza ujinga.
Yakaja akasema kwamba maskini na Christmas yote hii unakula na machungu. Yakaja akasema hayo mahusiano ataonana nayo tena baadaye siku ya unyakuo, sema angeweka na kaimoje kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole anakucheka huko kwa sababu kwamba anateseka, anakosa zile safari, tamaa imemponza. Naona kwamba anateseka sana Kajala Masanja, anakosa zile safari za hapa na pale kama meneja. Of course KAJALA Masanja kipindi yuko na Harmonize alikula safari mara Dubai, toka Katari, mara wapi Takei, mara hao ingia Kenya, Uganda. Yani by the way alikuwa ni mtu wa bata sana, alikuwa ni mtu wa bata sana, lakini ndio hivyo sasa hivi sasa itabidi mambo hayamisi tu. Mwingine akaja akasema kwamba huyo mama naye mzee anatuchosha bwana, kwa sababu kwamba sisi tuko zetu Eldoret tuna enjoy na Harmonize, kwa sababu kwamba hebu acha kumpa kiki huyo Harmonize, kwa sababu kwamba kazi anayo. Sasa kwamba tutafuteni hela huyu mama apumzishe sehemu zake nyeti. Sasa kwamba sijui mnateseka na nini jamani. Unaona bwana, watu wanaona kama Kajala Masanja anateseka, KAJALA Masanja anaumia. KAJALA Masanja anaumia kwa jinsi ambavyo Harmonize amemfanya. Lakini ndio hivyo. Utafanyaje sasa? Kama mapenzi ndio hivyo. Wanasema kwamba mpangaji waga ni Mungu. Wewe binadamu bwana, unaweza ukapanga kwamba bwana sasa hivi hapa nataka nitulie kabisa na mwenzangu, lakini Mungu akasema hapana, ni shwa shwa. Mapenzi ya shwa shwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.